Usisahau kusubscribe, like na comment.
Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigania mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa ya kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki. Nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana yani. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana yani. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.